Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea, wataomba, watanitafuta uso, wataacha njia zao mbaya, nitasikia kutoka mbinguni na kuiponya. Nitawasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Tunahitaji nchi yetu kupona. Vitu vingi ambavyo tunavihitaji as individuals and as a nation vimefungamanishwa kwenye ardhi. Kama ardhi inaumwa na watu wanaumwa. Kama ardhi imeharibika, basi na maisha nayo yameharibika. Kwa hiyo tunazidi kujinyenyekesha, tunazidi kutafuta uso wa Mungu ili Mungu aiponye nchi yetu, ili na sisi tuweze kupokea ule uponyaji na ule wokovu ambao tumekuwa tunautarajia kama watu binafsi, familia za Tanzania na taifa na nchi ya Tanzania. Ombeni bila kukoma. Haleluya. Roho Mtakatifu amenisukuma kusoma maandiko kutoka Maombolezo sura ya 5 mstari wa msisitizo, mstari wa tutaangalia mlango wote wa 5 na utakuwa ni maombi, lakini hasa mstari wa 7. Mstari wa 7 maandiko yanasema, Maombolezo 5:7, Baba zetu walitenda dhambi hata hawako tena, na sisi tumeyachukua maovu yao. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Maovu yanarithishwa. Maovu ni urithi. Maovu ni urithi. Na kama ambavyo nimetangulia kusema huko nyuma ni kwamba kizazi kimoja kinaachia kizazi kingine urithi, urithi wa maovu, urithi wa dhambi, kwamba Mungu anapatiliza wana uovu wa baba zao. Wa baba wa mama wakitenda dhambi, basi ule uovu na ile adhabu ya yale maovu vinapitishwa kwa urithi kwa vizazi vyao. Na tukiangalia pia katika hii itatusaidia kuelewa zaidi Kumbukumbu la Torati mstari wa sura ya 30:19. Maandiko yanasema hivi, huyu ni Mungu mwenyewe: nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Huyu ni Mungu. Ameita mashahidi mbingu na nchi, na anamwambia mwanadamu kwamba nimeweka mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Kwa hapa tunaona kuna swala la uchaguzi, kuna swala la maamuzi.
Lakini swala la maamuzi linaathiri vizazi na vizazi, kwamba uzima ambao umewekwa mbele ya mtu, uzima na mauti. Mungu ameweka njia za uzima na mauti, baraka na laana. Ikiwa mtu atachagua uzima, ataishi yeye na uzao wake vizazi na vizazi. Ikiwa mtu atachagua mauti, atachagua laana, ina maana yeye na uzao wake watakufa. Watakufa hata kama wanaishi, watakufa. Maandiko yanasema una jina lako uhai, lakini umekufa. Hakuna uzima katika hao, kwa sababu wamechagua njia za mauti. Kwa hiyo maandiko yanasema katika Maombolezo kwamba baba zetu wametenda dhambi, hawapo, lakini sisi tumebeba maovu yao. Tanzania tuna baba yetu, tuna baba zetu, waasisi wa taifa, waasisi wa makabila, waasisi wa jamaa, wa familia, waasisi wa nchi. Mungu aliweka mbele yao njia za uzima na mauti. Na kwa historia, background jinsi ilivyo ya Afrika, wengi waliabudu miungu ya kigeni, wakatumaini waganga wa kienyeji, na maandiko yanasema amelaaniwa mtu yule amtumainiaye mwanadamu, atakuwa kama hayawani anayetangatanga mwituni, atakaa katika ukame. Hizo ni laana ambazo zinakuja kwa mtu kuchagua njia za mauti. Kwa waasisi waliotutangulia walichagua njia za mauti. Baba zetu waliotutangulia walichagua njia za mauti, wakaabudu miungu mingine badala ya Mungu aliye hai. Na sisi leo tunatembea tukilipa, bearing the consequences of their sin. Sisi ndo tumebeba zile adhabu, sisi ndo tumebeba zile hukumu. Kitu cha msingi nataka tujue ni kwamba katika ulimwengu wa roho dhambi ni currency, lakini pia utakatifu, haki ni currency. Maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo ukiwa na dhambi, kuna kitu unanunua katika ulimwengu wa roho. Hicho kitu unanunua ni mauti, lakini ukichagua uzima, ukichagua haki, pia kuna kitu unanunua katika ulimwengu wa roho ambacho kinajionyesha kwenye ulimwengu wa mwili. Kitu hicho ni uzima, ni amani, ni maisha ya ushindi katika Kristo. Kwa hiyo tutamlilia Mungu kwamba atusamehe hizi dhambi na maovu waliotenda baba zetu waliotutangulia, sisi kama nchi, sisi kama taifa. Maana maandiko pia yanasema wote walizaliwa na mmoja. Dunia tumezaliwa na mmoja, tumetokana na mmoja. Kwa hiyo wakasambaa wakafanyika mataifa na mataifa. Tanzania tumetoka katika uzao, katika asili moja. Tumlilie Mungu kwamba aponye, aachilie dhambi na uovu waliotenda waliotutangulia. Aiponye nchi yetu na maisha yetu yapate kuponywa. Haleluya. Tutaomba kutoka Maombolezo 5, tutageuza hii sura kuwa maombi. Haleluya. E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni, na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Tumekuwa yatima waliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa. Watufuatiao wa juu ya shingo zetu, tumechoka tusipate raha yoyote. Tumewapa hao wa Misri adui zetu, na Waashuri nao tumewapa mikono, tumewapa shirika, tumejipendekeza ili tushibe chakula. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu, kwa sababu ya upanga wa nyikani. Ngozi yetu ni nyeusi kama tanuu, kwa sababu ya hari ya njaa ituteketezayo. Huwatia jeuri wanawake katika Sayuni na mabikira katika miji ya Yuda. Wakuu hutungikwa kwa mikono yao, nyuso za wazee hazipewi heshima. Vijana huyachukua mawe ya kusagia, na watoto hujikwaa chini ya kuni. Wazee wameacha kwenda langoni, na vijana kwenda ngomani. Furaha ya mioyo yetu imekoma, machezo yetu yamegeuka kuwa maombolezo. Taji ya kichwa chetu imeanguka. Ole wetu, kwa kuwa tumetenda dhambi. Kwa sababu hiyo mioyo yetu imezimia. Kwa ajili ya hayo macho yetu hayaoni vema. Kwa ajili ya mlima Sayuni ulioukiwa, mbweha hutembea juu yake. Wewe Bwana unadumu milele, kiti chako cha enzi ni tangu kizazi hata kizazi. Mbona watusahau siku zote na kutuacha muda huu mwingi? Mbona watusahau siku zote na kutuacha muda huu mwingi? E Bwana, utugeuze kwako, nasi tutageuka. Tugeuze kwako, tubadilishe Bwana, nasi tutabadilika, nasi tutageuka. Zifanye mpya siku zetu kama siku za kale. Turejeshe furaha ya wokovu Bwana. Nafsi zetu zinakutamani, nafsi zetu zinakutamani. Isipokuwa wewe umetukataa kabisa, na wewe una hasira nyingi sana juu yetu. Bwana, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Bwana, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema, maana rehema zako zilikuwako tangu kale. Katikati ya ghadhabu Bwana, kumbuka rehema. Tuhurumie, ukatuokoe kutoka katika mateso, kutoka katika utumwa, kutoka katika misiba, kutoka katika dhiki, kutoka katika aibu, kutoka katika umasikini. Utuhurumie, uturehemu. Kumbuka rehema katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema, maana zilikuwako tangu kale. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo tumeomba Bwana, utuhurumie, uturehemu. Amen.